Daniel. Tuwasikii, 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 tuwasikii. Sifa divai. Aha. Master. Turn, power two, turn, power two, two, three, power two, two, three. Joseph and the Parasite. Joshua and Jericho. Becky. Where? Master. Turn. Turn, turn, power two, two, three, power two, three.
Ase Riwadi. Riwadi.
Ndio maana hata sisi watoto tumekuja katika sikukuu ya vibanda kufurahi na kusherehekea ulinzi wa Mungu kwa mwaka mzima.
Makambi 2022. Makambi Kijenge 2022.
Matendo moja twende.
Matendo 1 mstari wa 8 inasema, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuingia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Katika na
Samaria
na makofi juu, makofi juu, kama kwenye mistari. Bibi harusi, tafadhali tunaomba uondoke, uondoke na kijiji chako. Watoto wanapiga kelele, hamje kuna harusi. Wakati
Wakati wa makambi sasa umefika, Wote tunaalikwa tuketi, tujifunze hadithi na neno la Mungu.
sote.
Tunao marafiki twaimba, sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Twafundishwa utii wa neno la Mungu, tutoe na sadaka kwa Bwana. Michezo ya Biblia, nyimbo na katuni, Yesu yupo na sisi hakika. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Wakati wa makambi sasa umefika, wote tunaalikwa tuketi, tujifunze hadithi na neno la Mungu. Tunao marafiki twaimba, sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Twafundishwa utii wa neno.
Yupo na sisi hakika. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha.
Sisi watoto tumekuja kutimiza maagizo ya Mungu ya kufanya sikukuu ya vibanda, maana sisi ni wakili wake. Wakili ni msimamizi wa mali za mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupatia vitu vyote tuvilinde, na pia anataka tuwe mawakili wazuri, tumrudishie zaka na sadaka.
Yaani katika dhambi ambazo zinaniuma ni utoaji, kwa maana naona napishana na mbingu na kuvutia mayo fresh.
Eti mzazi kale ka kibunda unapopataga unapataga kwa ncha ya panya. Je, unatoleaga zaka na sadaka? Mimi sipati picha kama utoaji wa zaka na sadaka ingekuwa cash in hand, wengine tusingekopesheka kabisa, kwa maana aibu. Mimi ni mwimbaji maarufu, sipendi kuimbaimba, maana nitaharibu sauti yangu. Hakuna mwimbaji kama mimi Kijenge hii.
Mungu amekupa karama, acha majivuno, mtumikie.
Pia Mungu ametupa miili yetu tuitunze. Au unajua miili yetu Mungu. Pia Mungu ametupa miili yetu tuitunze. Au unajua miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Basi mtukuzeni Mungu kupitia.
Eti wanachora tattoo kwa siri kifuani na mapajani. Hivi wanafanya nini? Eti wanatoboa masikio na kuwa kama matenga. Hivi wanafanya nini?
Eti wanabandika kucha na kupaka rangi wawe kama mazombi. Hivi wanafanya nini? Eti wanapaka mikorogo wawe kama wazungu, mzungu wa Simba. Hivi wanafanya nini?
Maisha haya bana, eti wanajifanya masista dua, waendi kanisani, wanaenda disco. Hivi wanafanya nini?
Eti wanavuta sigara na kunywa pombe kwa siri, eti pasta asiwaone. Hivyo wanafanya nini?
Ndio maana tunaposafiri kuna alama za barabarani kama U-turn, matuta, traffic light etc.
Tunaimba tabia yangu ndiyo furaha, uhusiano.
Ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kuwa tayari kusikia sauti ya Mungu. Kuwa tayari kumwabudu Mungu. Kuwa tayari kuwaheshimu wazazi wako. Kuwa tayari kurithi ufalme wa Mungu.
Sheria za Mungu huonyesha upendo, mapenzi na makusudi ya Mungu kuhusu mwenendo na uhusiano wetu na yeye na watu wote kwa ujumla. Green. Nenda uombe kwa bidii. Nenda kaitunze Sabato. Nenda waheshimu wazazi wako. Nenda kahubiri ulimwengu. Nenda kaambie Yesu anakuja. Nenda kashike amri 10 za Mungu.
Red, red, red. Acha dhambi, acha uongo, acha wizi, acha wizi. Acha uzinzi, wazinzi na waona.
Amri 10 za Mungu wetu zina uthibitisho mkubwa sana wa kuwepo hata kabla ya uumbaji, na ndiyo maana Lusifa alihesabiwa dhambi, maana isingekuwepo amri, dhambi itoke wapi?